Yako mambo mengi sana tutayahitaji kutoka kwako, kwa sababu wizara yako ndio mlezi wetu. Mimi na hawa wenzangu wote. Tutakapoona tunanyimwa pumzi, tutakuja kwako, tutakwambia katibu mkuu, pumzi hapa fulani anaibana. Na tuna faida kwamba katibu mkuu ni mwandishi wa habari mwenzetu. Kwa hiyo mimi naamini pananoga zaidi. Sisi mimi natoka kwenye ardhi ya Wangoni kule. Mambo yakiwa mazuri unasema yananoga. Kwa hiyo naamini pananoga zaidi. Patanoga, paendelee kunoga. Naomba tusiharibu utamu wa kazi yetu, tuifanye mpaka mwisho. Asanteni sana. Na kama kutakuwa kuna swali, mimi katibu mkuu huwa sihofii maswali.
Sawa sawa.
Kwa sababu mwenyewe nimezoea, nimeuliza, nimefanya kazi ya uandishi wa habari kwa miaka 20.
Nimeuliza sana.
Nimeuliza sana maswali. Sasa leo nikianza kukataa kuulizwa itakuwa sio sawa. Sawa sawa. Ndio katibu mkuu.
Shukran. Basi kwa sababu leo tulisema ni siku ya utambulisho na mimi kuaga, ingawa kama alivyosema hapa mkurugenzi, siendi kokote, nipo. Bado ni mlezi wa sekta, bado ni kiongozi wa sekta yetu hii muhimu. Kwa hiyo mkurugenzi mtaendelea naye kwa siku nyingi sana zijazo, lakini leo kwa sababu amekuja hapa na mimi nipo, kama kuna moja mbili hivi kati ya kuagana na kukaribishana ya kutaka ufafanuzi au kutaka kujua zaidi, karibuni sana. Ehe, pale.
Pengine kwanza kwa niaba ya waandishi wa habari wa Dodoma nawapongeza kwa nafasi ambayo umeteuliwa. Lakini kuna swali moja hapa, ni vyema tukapata kauli yako kama msemaji mkuu wa serikali. Katika kipindi ambacho umeshateuliwa, tayari ushateuliwa, kuna matukio kadhaa yameanza kujitokeza kwa wanahabari. Mfano kule Temeke mkurugenzi anadaiwa kwamba aliwaweka waandishi wa habari chini ya ulinzi, na juzi kuna mwandishi wa habari kule Rukwa amepigwa na kiongozi wa kidini hadi kuvunjiwa kamera yake. Sasa vitendo kama hivi wakati mwingine vinaleta hali ya sintofahamu. Sasa ni vyema tupate kauli yako kama msemaji mkuu wa serikali.
Okay. Tuchukue kadhaa kabisa ili tumalize tukiwind up, tumewind up. Kuna mwingine? Huku tumemaliza. Hapa. Na hii imekuwa staili yangu ya kuchukua maswali na imalizia malizia. Kushoto. Huku upande wa kushoto kabisa. Hakuna. Mzee umeanza na kazi, anza nao nao.
Na nimeyapata hayo matukio yote mawili. Labda nianze kwanza kwa majibu ya jumla. Kwa namna yoyote ile mwandishi wa habari haikubaliki kwa mwandishi wa habari kunyanyaswa kwa namna yoyote ile. Na naomba niwahakikishie nitakuwa na nyinyi sana pale ambapo kutakuwa na vitendo vya kuwanyanyasa msifanye kazi zenu. Kwa matukio haya ambayo umeyasema haya mawili, nadhani Mheshimiwa Waziri ameshatoa kauli na si vema mimi nikazungumza hapa, lakini niwahakikishie si mambo ambayo yamefumbiwa macho, yanafanyiwa kazi na mwisho wa siku mtajulishwa majibu yake. Lakini labda niseme jambo moja, lakini hiyo haitafanyika kwa gharama ya kuvunja taratibu, sheria na miongozo yetu mbalimbali kwenye nchi. Mnanielewa vizuri? Kwa hivyo kwenye tukio hili ama kwenye tukio jingine lolote, pale ambapo mwandishi wa habari amenyanyaswa na ana haki kwa kitendo kile alichofanyiwa, tutasimama naye, tutamtetea. Atakayevunja sheria kwa makusudi asitegemee kwamba kofia yake ya uandishi wa habari ndiyo itakuwa kinga yake. Na nitawapa mfano. Mimi nimekuwa mwandishi wa habari, tulikuwa na mwandishi wa habari mmoja Songea, alikuwa na mahusiano yake, sitamtaja jina, alikuwa na mahusiano yake, akalivurumisha kwenye mahusiano, akatoa vitisho kwenye mahusiano, akitaja na majina. Bahati mbaya mtu aliyemfanyia hilo alikuwa na rekodi. Mnanielewa? Ikishafika hapo umevunja sheria za nchi.
Sio press club, sio maelezo, sio katibu mkuu, sio waziri atakayekuja kukutetea kwa kitendo chako cha kufanyeje, cha kuvunja sheria. Kwa hiyo hili tukio la Temeke na hilo jingine yote tunayafuatilia, tutapata ukweli wake. Kama mwandishi wa habari amefanyiwa ndivyo sivyo, hatua zitachukuliwa. Kama kulitokea jambo jingine linalomhusu yeye mwandishi wa habari kuvunja taratibu, pia hatua zitachukuliwa. Kumbuka kwamba kwenye kazi hizi kuna wajibu, kuna haki na wajibu. Kwa hiyo kwenye haki tutasimama kwenye haki, kwenye wajibu tutasimama kwenye wajibu. Nashukuru sana.
Jamani, asanteni sana.
Sorry.
Okay.
Naitwa Eric Madirisha, ITV. Sidhani kama itakuwa ni nje ya kabisa. Una nafasi ya Ikulu na huku, je, utaendelea kuzitumikia zote pamoja au labda tujulishe kidogo?
Hiyo ni mipangilio ya anayeteua. Kwa hiyo muwe na subira tu, si muda mrefu mtaijua line iko pande gani.
Asante. Kuna nyingine? Hakuna. Haya, mimi naomba mwisho kabisa nimkabidhi huyu jamaa vitendea kazi muhimu. Hii ni taarifa yangu ya kumkabidhi nilipoishia. Kwa hiyo humu ndani kuna yote pale ambapo tumeishia, achukue aendelee mbele. Ehe. Ametaja hapa sheria, kuna kuwajibika na kuzingatia nchi na kwenda wapi, si ndio? Kwa hiyo humu tunampatia sheria muhimu ambazo atazitumia, sio zote, lakini hapa kuna sheria ya huduma za habari na kanuni zake ambazo pia zitamsaidia kwenye kazi yake. Ni kifaa muhimu sana. Kazi ya kuisemea nchi sio kuja kwenye mic. Lazima watu wapate pia taarifa mbalimbali za serikali kwenye majarida na maandiko mbalimbali. Kwa hiyo nakukabidhi baadhi ya kazi ambazo tulizifanya.